This scripture mwisho, alafu tuimalizie. Hallelujah. The book of Psalms. Oh my God. The book of Psalms 23. Psalms 23. Uone vile Bwana anasema pale. Psalms 23. Hallelujah. Psalm 23 kuanzia verse 1 inasema hivi. Huyu Daudi alikuwa anaongea maneno haya. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Praise the name of Jesus Christ. Daudi anatuambia maneno mazuri sana hapa. Anatuambia kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, mimi sitapungukiwa na kitu chochote, sitapungukiwa na kitu chochote. Ni nini ambayo Daudi anatuzungumzia? Ya kwamba inatakikana tuweze kujua ya kwamba kuna watu wako na wale ambao wanasema ni wachungaji wao, lakini katika maisha yako ukichagua kwamba Mungu ndiye mchungaji wako, wewe hautapungukiwa na kitu chochote. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Hautapungukiwa na kitu chochote. God ata make sure mapepo ya kuleta upungufu katika maisha yako anayaambarisha, anayaondoa, anaisambaratisha completely katika maisha yako. Praise the name of Jesus. Anasema ya kwamba mahali pale katika malisho ya majani mabichi hunilaza, peaceful place, mahali kumetulia, mahali kumetulia. Hapo ndio Bwana ata make sure anakuongoza, anakupeleka mahali ambapo pametulia. Praise the name of Jesus. Hallelujah. But principle number one ni kwamba lazima uweze kujua Bwana ndiye mchungaji wako. Praise the name of Jesus. Anasema huniisha nafsi yangu na kuniongoza, na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake, kwa ajili ya jina lake. Verse 4 anasema naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Praise the Lord. Even though I pass through the valleys of the shadow of death, I shall not fear any evil. Praise the Lord. Kwa nini? God is on my side. Praise the Lord. Hallelujah. Kupita mahali kuna vifo, kupita mahali kuna vifo. Bwana Yesu asifiwe. Na usiogope chochote. Nini ambayo Daudi anatuambia? Ya kwamba ile point tulizungumza ya divine protection, divine backing, you render the devil helpless, that scripture inatuprovia kitu ambacho ni cha maana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema hata kama nitapita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa chochote, sitaogopa chochote. Ukiwa na Mungu, hata ukitembea hivi, hata ukitembea hivi, praise God, unasikia kuna watu wanakuprotect, unasikia kuna watu wako na wewe. Hallelujah. They can touch you, lakini wewe you cannot touch them. Praise the Lord. Hallelujah. Unasikia vitu vikitokea mbele yako, unasikia amesimama mbele yako mara moja.
Ya nyumba ambayo nilikuwa nimeenda pale, kuna mama mmoja alikuwa na ile kansa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sikujua hiyo kansa, kuna watu wanakulia kwa hiyo kansa. Kuombea huyo mtu siku ya kwanza akakunywa maji ya kwa kunywa, akaitisha uji akapewa. Mimi nikamaliza mishoni yangu, sikujua ya kwamba kule huko nje watu wamekusanyika. Oh my God, hallelujah, wamekusanyika to attack my life, to attack my life. Mwenye alinipeleka pale kuondoka hivi akastuka, akaniambia, "Pastor, tuko kwa hatari." Nikamshika mkono hivi, nikamwambia Mungu hawezi tutuma kwa hii kazi alafu then akubali tuwe attacked kwa hii maeneo. Praise the Lord Jesus. Hallelujah. Yeye aliwajua, but I didn't know because I was a new person in that place. Nikamwambia kama Mungu kutembea hivyo, akasema mbele yangu, wakaniambia, "Wewe ndio unajifanya kuombea watu hapa wanapona. Huh? Nani amekuleta mahali hapa? Huh? Nikaona wanataka kuniattack, kitu ambacho nilishangaa penye nilikuwa nimesimama hivi. Let me tell you, wakati kwa penye nilikuwa nimesimama hivi, nikasikia kitu imeshuka mara moja. Iliposhuka namna hii, nikaona niko na edge, kunifikia ni ngumu. Kenye kilinishangasha, nikashika this person namna hii, na nikaambiwa na God akaniambia move, niambia move, na penye napita wako hapo. Nikatoka na ujamaa kuanza kutembea hivi, nikaona wanaondoka moja moja kwa barabara namna hii kunifungulia njia. Praise the Lord. Tukatembea, nikasikia hiyo kitu bado tuko nayo around us. Tukaenda, mtu akienda kuongea, nikimwangalia hivi anazima, aongei tena. Mtu akienda kuzinuka anazima. Haleluya. And they were carrying things. Yaani ndani ya moyo wangu nasikia hapa mahali sio rahisi hivi, but nasikia kuna kitu kimenizunguka. Praise the Lord. Hallelujah. Tukatoka pole pole mpaka kitu kama 200 meters hivi kwenda tu kama around mbali kidogo, 200 meters namna hii. Haleluya. Nikasikia ile kitu imetoka hivi mara moja, na gari fulani ikakuja mara moja ikasimama, ikaniuliza, "Pastor, unafika wapi?" Nikamwambia ninafika Kapsok hapa Kericho town. Haleluya. Akaniambia ingia ubebe. Nikaingia pale, nikaambia yule mwenye tulikuwa na yeye, haleluya, tutakutana ile siku nyingine. Akaniambia, "Pastor, barikiwe sana, mimi tayari nitateremka tu hapo na nifike nyumbani." Praise the Lord. Na nikafika kwangu without any attack of the devil. Praise the name of Jesus Christ. Hallelujah. That is why I want to tell you, precious people, ya kwamba ataandaa meza mbele ya maadui zako. I will prepare a table. I will prepare a table in the front of your enemies. Maadui zako, haijalishi wanapanga namna gani, haijalishi wanachukua nini yako kuipeleka kwa madhabahu ya giza. Wewe simama na Mungu, wewe tembea na Mungu. Praise the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Kama maadui wangekuwa na nafasi ya kumaliza hii kanisa, ya kumaliza maisha yetu, ya kumaliza huduma zetu, watu wa Mungu, hatungekuwa mahali hapa mpaka siku ya leo. Lakini nataka niwatie nguvu, niwaambie ya kwamba this message yenye tuko nayo katika mwezi huu, oh my God, lazima utaona result, utaona result, utaona result, utaona Mungu akikupigania, utaona Mungu akisimama na wewe katika jina la Yesu Kristo. Basi tunawe kwa miguu yetu. Oh my God, hallelujah. Nasikia nimefika mwisho wa ibada hii. Ni maneno haya nimekunenea, hizo vitu nimekuzungumzia. I'm not talking about theory, I'm talking about practical. Na utaanza kuziona kwa maisha yako. Utaona Mungu akikusapota, utaona Mungu akituma watu kukusapota, utaona Mungu anatuma watu kusimama na wewe, utaona Mungu anakuprotecta, utaona mapepo hata katika kazi yako, hata katika biashara yako, hata katika nyumba yako, utaona mapepo yakisambaratishwa kuondoka mbele yako in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Nataka uinue mikono yako dakika moja tu. Chukua nafasi ya dakika moja. Shukuru Bwana kwa ajili ya ibada ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, my God.
Chukua nafasi ya kumshukuru Bwana. Chukua nafasi ya kumshukuru Bwana. Ambia Bwana ni asante in the name of Jesus. Baba, tunakuinua. Jehova, tunakutukuza. Tunasema ni asante, my God Almighty, kwa ibada ya siku ya leo, my God. Kuna mambo umetunenea katika ibada ya kwanza, kuna mambo umetunenea katika ibada ya mwisho. My Father, in the mighty name of Jesus God, tunakuinua Bwana, tunakutukuza, my God. Wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi, wewe ni Mfalme, na jina lako liendelee kutukuzwa. Asante kwa ajili ya madhabahu haya ya kwamba, my God Almighty, umekuwa ukituma neno lako likuje to my Father katika mioyo yetu in the name of Jesus Christ. I pray, my Father, enable be connected katika ibada hizi, natangaza Bwana umuinue. My Father, bless them. Do wonders in their life. Katika jina la Yesu Kristo, my God. Father, I worship you. Father, I bless you. Father, I honor you. I magnify your name, Jehovah. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya baraka zako. Ninakuinua.